Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, Bwana Mungu wa mwanzilishi
The Lord God of the founder mother
ametuwezesha tena
has enabled us again
kuiona siku ya Jumatano.
to see this Wednesday with us.
Kwa hivyo vile tumekusanyika, mnenaji yuko tayari
So, when you are congregating here, the speaker is ready
atuongoze kwa ibada ya jioni ya leo,
to guide us in the service of this evening.
na ili utoke na amani hapa,
And for you to leave this place with peace,
usiwe na maneno mengi,
don't be prating yourself.
usiwe na maneno mengi.
Don't be babbling yourself.
Kuna yule mwanamke alikuwa mtupa ramli,
There's that soothsayer.
yeye anatupa ramli, anatupa ramli, lakini akiona Paulo na Sila huyu
She was soothsaying. She was soothsaying. But when she sees Paul and Silas, she forsakes the work of soothsaying.
ameacha ile kazi yake, anaenda kuinua Mungu wa hawa.
She goes and uplifts their God.
Anaambia watu, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wawahubirie watu maneno ya wokovu.
She's telling people, these men are the servants of God who is most high, who preach to people the words of salvation.
Alafu anarudi kufanya kazi yake, anafanya kazi ya shetani, lakini akiona watu wa Mungu ndio hawa, yeye shetani anatoka,
Then she goes back to soothsaying. She's doing the work of the devil, but she sees the men of God passing by. The devil is casted out.
anakuja kuinua Mungu wa hawa.
She comes and uplifts their God.
Sasa kwa maana hiyo ilifika mahali Paulo akasikitika sana.
So for that reason, it reached a point Paul was so sad.
Kwa nini huyu anatumikia shetani na anainua Mungu wetu?
Why is she serving the devil? And she's uplifting our God, showing there must be something precious in her.
Nikuonyesha hapa kuna kitu kizuri hapa. Paulo akakemea yule pepo, na kwa sababu yule mwanamke alikuwa upande wa kina Paulo, Biblia inasema yule shetani yule akamtoka saa ile ile.
Paul rebuked the devil. And because that damsel was on the side of Paul, the Bible says the devil was casted out that very moment.
Sasa ili ufanikiwe kwa yale unayoyataka yale, tembea na mhubiri wakati anazungumza, enenda na yeye, tembea na yeye, mfuate kule endako.
So for you to succeed in whatever you want, walk with the preacher. At a time he's speaking, walk with him, go with him, follow him wherever he's heading to.
Anakemea,
When he's rebuking, rejoice with him.
furahi pamoja naye. Anaonya, furahi pamoja naye.
He's warning, rejoice together with him.
Anafundisha, furahi pamoja naye.
He's teaching, rejoice together with him.
Vile ndivyo Mungu anaangalia moyo wako.
That's what God is looking at, your heart.
Unaamini huyu anenaye, maneno yanatoka kwake.
You believe in the speaker, the words come truly from God.
Ukiamini ya kwamba maneno anenayo hayatokani na nafsi yake, yanatoka kwa Mungu wa
If you believe that truly the word is speaking don't come from his own soul, they come from God of the founder,
Mungu anakuwa pamoja nawe.
God will be together with you.
Kwa hivyo badala ya kumpotezea wakati mnenaji, naomba tuinamishe vichwa vyetu, na naomba tumsihi Pastor Msololo tufungulie ibada kwa maombi, kwa ibada ya jioni ya leo.
So instead of wasting his time, the speaker, I ask you to bow down our heads. Then you ask Pastor Msololo to start the service with a prayer.
Mpeni chombo, tusimame sote, tusimame sote, tusimame sote, tufungulie ibada Pastor.
Give him a microphone. Let's all stand up. Let's all stand up. Let's all stand up.
Baba, ninakushukuru Mungu wa missionary Mzee Elisha, maana jioni hii Mungu umetukusanya Baba. Ninaamini ya kwamba unalo neno kwa ajili ya kutia nguvu, haswa katika kipindi hiki kigumu cha misiba. Mungu wa rehema, ninaomba Mwokozi Bwana, nikifungua ibada hii, ninaamini ya kwamba mnenaji utamtia nguvu ili akaweze kunena, akaweze kutukemea, akaweze kutuonya katika kila jambo Baba, ili kwamba tukaweze kukujua wewe Mungu. Ninafungua ibada hii mikononi mwako Mungu, nikiamini unaanza pamoja nasi na utatuongoza katika kila jambo, na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
So settle down wherever you are. The word is coming right there.
Wewe lako ni kusikiliza, lako ni kupokea.
Yours is to listen. Yours is to receive.
Neno linakuja kwa kila mtu, kila mtu achukue lilio lake.
The word is coming to everybody. Everyone to take what belongs to him.
Karibu Pastor Rimba, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome so much. Welcome. Welcome so much. Amen.
Na wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu. Jioni njema,
It's a good evening.
jioni ya pekee
A very special evening
ambayo Mungu mwenyewe ndiye aliipanga.
that God himself planned.
Jumatano iliyo tofauti na Jumatano zote tumekuwa nazo miaka yote.
A very unique Wednesday than the others that we've had.
Tusomee Isaya 40 mstari wa kwanza.
Read for us Isaiah 41.
Usione mwenzako ameketi, amekaa chini,
Don't see your colleague seated down, discouraged.
amevunjika moyo, ukakosa neno la kumtuliza.
You should have a word to comfort him.
Ndio Isaya alituandikia kwamba watulizeni watu wangu, watulizeni watu wangu, asema Bwana.
That's why Isaiah wrote for us that, comfort my people, comfort my people, say the Lord.
Uwe na neno la kutuliza mwingine,
You should have a word to console your colleague.
uwe na maneno ya kutuliza mwingine.
You should have the words to console your colleague.
Mwambie Mungu wetu yule uliyeona akikuokoa na kukuponya na kukupa baraka,
Tell him our God, that you saw him healing you and blessing you and healing you.
Mungu wa missionary ndiye wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, hajatuacha, yuko pamoja nasi.
God of missionary is the same of Abraham, Isaac, and Jacob, has not forsaken us together with us.
Haleluya, yuko pamoja nasi.
Hallelujah.
Maana yeye ni yule jana,
Because the same yesterday and today and forever and ever.
leo na milele na milele. Tusomee hapa
Read for us.
Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu.
basi.
Comfort ye, comfort ye my people, saith your God.
Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Bwana Mungu wenu.
Comfort their hearts. Comfort their hearts, my people, says the Lord God.
Kwa hivyo ukiona mtu wa Mungu mahali, maana sisi sote ni wa Mungu,
So you see a man of God somewhere, because all of us are of God.
tuliumbwa na Baba Mungu, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
We are created by the Father God, God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Kwa hivyo ukiona mtu wa Mungu mahali, wewe nawe ukijijua wa Mungu na ukute mtu wa Mungu ambaye ni ndugu yako amekata tamaa, amevunjika moyo, maana ana jambo halijaokolewa, hajaponywa kwalo, sasa haoni kuokoka tena,
So you see a man of God somewhere, knowing yourself you're of God, and you find a man of God who is your brother, has been discouraged, is despaired, because it's something that's not saved, it's not healed from it. So he doesn't see salvation anymore.
maana anaona muombaji ameenda.
Because if the prayerful person has gone, tell him the prayerful person is the one who has departed, but Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Mwambie muombaji ndiye ametuacha, lakini Yesu Kristo ndiye yule jana na leo na milele na milele, hajatuacha. Haleluya!
Hallelujah.
Ni imani yako.
It is upon your faith.
Wokovu bado uko,
Salvation is still there.
raha ya mema bado iko.
The joy of good thing is still there.
Haleluya!
Hallelujah.
Usiwe na maneno ya kumfanya aone ni kweli ni basi mimi gumu hili kama sikuokoka wakati ule jana na juzi
You should not have words to make one to see truly that is the end of it. This difficult thing in me, if I wasn't saved during that time, yesterday and the other time, and the prayerful person was there, now this is the end of it.
na muombaji alikuweko, basi ni basi. Mwambie muombaji ndiye ameenda kupumzika, lakini Yesu Kristo yuko pamoja nasi, maana yeye ni jana na leo na milele.
Tell him, no, the prayerful person truly has gone to rest. But Jesus Christ is together with us. Because him is the same yesterday and today and forever.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo usikate tamaa, wewe ukiamini tu Bwana Yesu, bado Yesu anakungoja.
So don't be discouraged. When you believe, Jesus is still waiting for you.
Kitu anakitazama kwako ni ujaliwe kuamini.
What is looking from you, being able to believe.
Baba yetu amefanya kazi na sisi, kazi kubwa, akitutia moyo tumfuate Mungu wa missionary, maana yeye ni mwanafunzi wa hilo.
Our Father has worked together with us. Very, very great work encouraging us that we follow God of missionary. Because the disciple is the same.
Vita amevipiga vya imani.
He has truly wrestled the faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu amempa kupumzika
God has given him to rest.
kama manabii walivyopumzika na la Mungu likasimama, kama mitume walivyopumzika na la Mungu likasimama.
As the prophets rested and the word of God stood, as the apostles rested and the word of God stood, we were together with the founder, our father of faith, then he rested, the word stood.
Mwanzilishi tulikuwa naye, mwanzilishi wetu baba yetu wa imani akapumzika na neno likasimama. Haleluya!
Hallelujah.
Mama mwanzilishi, maana tu wanadamu duniani hakuna aishiye milele, lakini Yesu ni yule jana na leo na milele na milele na milele.
The founder mother too, because we are human on earth, there's none who live forever. But Jesus is the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya. Amen.
Amen.
Milele, jana na leo na milele.
The same yesterday and today and forever.
Mwanadamu ni jana na leo, dakika ijayo si yangu si yako.
A human being is only yesterday and today. His next minute is not yours or mine.
Amen.
Amen. A preacher is the same yesterday and today.
Mhubiri ni yule jana na leo, lakini kesho hana garantia ya kuweko, maana ni mwanadamu yeye.
But he doesn't have the guarantee to live tomorrow because he's human.
Lakini Yesu Kristo
But Jesus Christ,
Yule aliyeacha enzi kuja chini ya jua kuokoa mwanadamu kutoka dhambini, yeye ni yule jana, leo na milele na milele.
The one who forsook the throne and came under the sun to save the human being from the sin, the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ikiwa jana ulimwamini,
So if yesterday you believed in him and saw the signs and you are healed from that issue, if you believed yesterday in the Lord Jesus through listening to the preacher,
ukaona ishara, ukapona lile, ikiwa jana ulimwamini Bwana Yesu kwa kusikiliza mhubiri alivyokuambia la Mungu,
whatever I told you about God, and you are saved.
ukaokoka, basi hata kama kuna lingine ni gumu leo, ukijaliwa kuendelea kuamini kama ulivyoamini jana, Yesu ni yule jana na leo.
So even if there's something difficult today, should you be able to continue believing as you believed yesterday? Jesus is the same yesterday and today.
Kama jana uliamini ukaingia katika raha ya Mungu, ulikuwa huna amani ukaona amani, ulikuwa huna kupona mahali ukaona kupona, basi hilo liloambiwa la Mungu hilo halizeeki, hilo linadumu kuponya.
If yesterday you believed and you go to the joy of God, you never had peace, you saw peace. You never had any healing somewhere, you saw the healing. So whatever word of God you are told, it's never growing old. It's permanent to heal.
Amen.
Amen.
Hata leo ukiamini,
Even today when you believe.
hata kesho ukiamini.
Even tomorrow when you believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni yule jana na leo hata milele.
Because the same yesterday and today and forever.
Tusomee hapo tena. Kwa hivyo kila mmoja wetu uwe na maneno ya kutuliza mwingine.
Read for us that verse again. So, every one of us should have words to comfort someone.
Unapomuona ndugu au dada amekata tamaa, hata anasema wokovu ni basi.
When you see a brother or sister is discouraged, he's saying that's the end of salvation. No.
Yesu Kristo ni yule jana na leo na hata milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Jana uliamini ukaona ishara.
You believed yesterday and saw the sign.
Ishara hizi Biblia inasema zinafuatana na wale waamini.
This sign that the Bible says, follow those who believe.
Hata leo ukiamini na kesho ukiamini na kesho kutwa ukiamini, ishara zitaandamana na wewe.
Even today when you believe, and tomorrow should you believe, and a day after tomorrow should you believe, the signs will follow you.
Maana Yesu hajabadilika bado.
Because Jesus has never changed.
Mwanadamu ndiye anageuka, mwanadamu ndiye ana mwisho.
It's a human being who can change. A human being at the end.
Leo muone, kesho hayuko.
Today you see him, tomorrow it's not there.
Lakini Bwana Yesu yeye yuko leo, jana na leo, hata milele na milele.
But the Lord Jesus is there yesterday and today and forever.
Haleluya! Kwa hiyo tukienda mbele kuamini Mungu, tutaendelea kuona raha na amani, maana Yesu Kristo hajabadilika bado.
Hallelujah. So when you move forward, believing in God, we'll continue seeing the joy and peace because Jesus Christ has not changed.
Baba yetu ndiye ametuacha kama wanadamu wote, ameenda kukaa na baba zetu.
Our Father is the one who has departed from us like any other human being. He has gone to stay with our forefathers.
Haleluya, wa imani.
Hallelujah. Of faith.
Lakini Bwana Yesu
But the Lord Jesus,
yule aliyekuaminisha yeye,
the one the servant of God made you to believe in, he preached to you, then made you to believe in him till you saw salvation.
alikuhubiria akakuaminisha hata ukaona wokovu. Alikuaminisha Bwana Yesu, na ukiendelea kuamini bado Yesu atafanya kazi na wewe.
He made you to believe in the Lord Jesus. And should you continue believing, the Lord Jesus will still work with you.
Tusomee hapo hapo.
Read for us.
Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu.
Comfort ye, comfort ye my people, saith your God.
Haleluya!
Hallelujah.
Watulizeni mioyo, watulizeni moyo watu wangu, asema Bwana.
Comfort their hearts. Comfort their hearts, my people, say the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Raha bado iko, kuokoka bado kuko, kubarikiwa bado kuko.
The joy is still there. Salvation is still there. Blessings are still there.
Maana yule Yesu abarikie, huyo ni jana na leo na milele na milele.
Because Jesus who blesses, the same yesterday and today and forever and ever.
Kupona bado kuko, raha ya kupona bado iko.
The healing is still there. The joy to be healed is still there.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Hazeeki na hata zeeka.
He never grows old. He will never grow old.
Kila siku yeye ni wa kuokoa, kila siku yeye ni wa kubariki.
Every time he's serving. Every time he's permanent to bless.
Ukijaliwa kusikiza la Mungu na kuamini moyoni mwako, utaingia katika raha kama ulivyoingia katika raha jana uliposikiza, hata leo ukisikiza, na kesho ukaendelea kusikiza na kuamini, raha iko milele na milele na milele.
When you're able to receive the word of God and believe in it, in your heart, you'll get to the joy as you go to joy yesterday when you listen to the word of God. Even today when you listen, and tomorrow should you continue listening and believing, the joy is there forever and ever.
Kupona kuko Milele na milele na milele.
The healing is there forever and ever.
Kuona baraka kuko milele na milele.
Blessings are still there forever and ever.
Kupata amani manyumbani kuko milele na milele.
Even peace at home is still there forever and ever.
Maana Yesu ni yule jana na leo na milele na milele.
Because Jesus is the same yesterday and today and forever and ever.
Hajabadilika na hatabadilika.
He has never changed and he will never change.
Maana alisema mbingu na nchi zitakwisha, lakini neno la Mungu linadumu milele na milele na milele na milele na milele na milele.
Because he said, all the heavens and the earth will come to an end, but the word of God is permanent forever and ever and ever and ever and ever and ever.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
That is it.
Tusomee Waebrania 4.
Read for us the book of Hebrews 4.
Raha bado iko ya kuokoka, inategemea imani yako na hakika ulionayo moyoni mwako.
The joy is still there. It depends on your faith and the certainty you have in your heart.
Anasema ikiwa raha bado ingaliko, basi tuogopeni Mungu.
He says, if the joy is still there, so let's fear God.
Tusomee Waebrania 4 mstari wa kwanza uteremke hapo chini.
Read for us Hebrews 4:1 downwards.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it. For unto us was the gospel preached, as well as unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake,
He says now, if the promise is still there to get to joy, let's fear.
na tuogope. Ikiwa ahadi bado ikaliko ya kuingia katika raha ya kupona,
If the promise is still there to get into the rest of healing, let's fear then.
na tuogope. Tuogope nini maana yake?
What should we fear?
Tuendelee kutii Mungu, tuendelee kufuata la Mungu, maana yeye ni yule jana na leo na hata milele.
Let's continue obeying God. Continue following the word of God. Because the same yesterday and today and even forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliaminishwa hata kama una ugonjwa sugu, umeshinda waganga na madaktari, ukiuleta kwa Bwana Yesu kama missionary alivyofunuliwa, ukiona na jambo gumu limeshinda waganga na wataalamu,
We are made to believe, even if you have a chronic disease, it has defeated the physicians and all the doctors. When you bring to the Lord Jesus, as missionary was revealed to, if you see something difficult, has defeated all the specialists and the physicians.
amen, kuna dhambi hapo.
Amen. There's sin here.
Ndio akapewa ufunuo
That's why he was given the revelation
kuweka viti na kukaa pamoja
to pull the chair and sit together and talking.
na kusemezana. Dada, ndugu, hata hili liwe zito uombewe usipate ni nini?
Brother or sister, for this to be difficult for you, you are not healed. What is it?
Je, una maneno gani?
Do you have anything with you?
Haleluya.
Hallelujah.
Na tulipofuata hilo,
And when we follow that word,
tulipoogopa na tukafuata hilo
when we feared and follow that word, and saying the truth that we hid our fathers and our mothers and our wives and our husbands, but on the seat before the preacher, you share the truth as it was revealed to missionary.
na kusema kweli yetu tulioficha baba zetu na mama zetu na wake zetu na waume zetu, lakini hapa kitini mbele za mhubiri tukaambiana kweli kama misha alifunuliwa, tukaona kweli yale magumu yanapona,
Then we truly saw the difficult things being healed that are defeated the physicians and all the specialists
yale yameshinda waganga na wataalamu kwa kuambiana kweli.
through telling each other the truth.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa nini na kuombeana.
Confess your sins one to another and pray for each other.
Basi anasema Paulo, hiyo raha hiyo ya kupona yale sugu bado iko, tuendelee kuogopa kufuata hili neno hili.
So he says, Paul, that rest of being healed from the chronic things is still there. Let's continue fearing, following this word.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wako wengine watainuka waseme, kwani sisi ndio tutaingia mbinguni peke yetu maana tunaungama dhambi?
Because there are those who will come up and say, now, are we the only one who will get to heaven because we are confessing our sins?
Kwani dunia yote wataenda jana maana hawaungami dhambi?
Will the rest of the world go to hell because they don't confess?
Haleluya.
Hallelujah.
Yule ndugu yetu akasema
Our brother said,
kama yeye ni mwenye dhambi mimi sijui, nijualo mimi nilikuwa kipofu na sasa naona.
if he is a sinner, I don't know that. What I know, I was blind and now I'm seeing.
Amen.
Amen.
Akaendelea kuogopa yeye.
He continued fearing.
Akaambiwa wewe kufuru Mungu,
He was told, blasphemy God,
maana huyo mtu namjua ni mwenye dhambi huyo.
because we know this person is a sinner.
Akawauliza, Tangu lini mtu mwenye dhambi
He asked them, From when he was a sinner
kupona upofu mtu au kuinua kiwete?
or raising up a lame person.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakamwambia kwenda zako.
They told him, go your way.
Yeye hakuthubutu kusikiza maneno yasiyo na maana hiyo.
Him, he never dared to listen to worthless words.
Maana baada ya kuona ameokoka, na hawa alikuwa nao miaka yote na ugonjwa wake sugu na haponi, na leo amekutana na Bwana Yesu.
Because after seeing he's saved, and he was blind for so many days, and with the chronic disease he was not healed. And today he has met the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa aache hili alilolisikia hata likamponya, ashikamane na hawa.
So he forsake this one here that he had till he was healed and cling to these people.
Akawaambia kama yeye ni mwenye dhambi mimi sijui, nijualo nilikuwa kipofu na sasa naona.
He told them, if he's a sinner, I don't know that. What I know, I was blind and now I'm seeing.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akamjalia kuendelea kuogopa.
God enabled him to continue fearing.
Kuogopa asimunene makufuru yeye mponyaji.
Fearing lest he blasphemies the healer.
Kuogopa kuendelea kumtambua ni Mwokozi.
To fear, to continue recognizing him as the Savior.
Na Yesu alipomwona anaendelea kuogopa, akamtokezea tena.
And when Jesus saw him, he's continuing to fear. He appeared before him and told him, friend,
Akamwambia, rafiki, je, unamwamini mwana wa Mungu?
do you believe?
Akasema, ni yupi nimwamini?
He said, where is that one? I believe in him.
Amen.
Amen.
Akamwambia, ni mimi.
He said, I'm the one here.
Sasa umekuwa mzima,
So you are all now.
enda zako, usifanye dhambi tena, usije ukapata makubwa zaidi.
Go your way. Commit no sin anymore, lest mighty and worse things come upon you.
Maana yake endelea kuogopa.
The meaning is continue fearing.
Na hiyo ndio kazi imebaki kwetu.
And that is the work that is remaining for us.
Kuna wengi watainuka, amen, wakwambia tutaungama dhambi mpaka lini?
There are so many will come up. Amen. And tell you, till when will you confess our sins?
Tutatolea Mungu mpaka lini?
Till when will we offer to God?
Huku aminisho la Mungu kwamba tukimtolea Mungu
Why you not made to believe in the word of God? That when we give to God
zaka na dhabihu
tithe and offerings
kwa hiari yake mtu ndio njia ya baraka.
willingly, that's the way to blessings.
Si uliona raha, amen, ya baraka zile na kufanikiwa kule ambako hukuwa nako?
You saw the rest. Amen. Are those blessings and that prosperity that you never had.
Basi anasema yeye hajabadilika, raha ya baraka bado iko.
So he says, he has not changed. The rest of blessings still there.
Ogopa, amen, kuendelea kufuata la Mungu hii.
Fear. Amen. And continue following the word of God here.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
He says, if the promise is still there to enter into his rest, let's fear lest one is seen to have come short of it.
Maana ni kweli sisi nasi tulihubiriwa habari njema vile vile kama hao,
Because it's very true, as to you are preached about the good news, as they were preached to.
lakini neno lile tulilosikia sisi halikuwafaa hao, maana walipolisikia hawakuchanganya na imani.
But the word we heard never benefited them, because when they heard it, they never mixed with faith.
Amen.
Amen.
Maana yake hawakuwa na hakika nalo, walilichukulia ni huyo mhubiri tu atasema.
The meaning is they were not sure with the word. They just took it, this is a preacher.
Mhubiri alipoondoka waliliacha, lakini waliochanganya na imani, hata mhubiri akosekana, wanaendelea kufanya hilo, maana wamehakikisha hili ni la Mungu.
When the preacher departed, they forsook the word. But those who mixed with the faith, even if the preacher is not there,
Hili Mungu alisema penda mkeo, hawapendi maana mhubiri yuko pale.
they continue doing that because they are sure that is the word of God. God said you love your wife. They don't love because the preacher is there.
Amen.
Amen.
Kuchanganya na imani maana yake walikuwa na hakika nalo, hata mhubiri asipokuwepo.
Mixing with faith meaning they were sure with it. Even if the preacher is not there.
Waliochanganya na imani maana yake waliona hakika,
Those who mixed with faith, the meaning is they were sure.
hawatoki pale, maana wamehakikisha hili ni la Mungu hili.
They don't leave that place because they are sure this is the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema neno lile ambalo tulihubiriwa likatufaa sisi, hao nao walisikia lakini halikuwafaa, maana walipolisikia hawakuchanganya na imani.
He says, the word that we were preached to, then it benefited us. They also heard, but it never profited them. Because when they heard, they never mixed with faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hawakuingia katika raha.
That's why they never got to joy or rest.
Wanahubiriwa kutolea Mungu, watafanya maana pastor amesema, lakini akishaondoka ndio wamebwaga hapo hapo.
It is preached to them to give to God. They'll do because the preacher said, but once he departs, that is it.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hawajachanganya na imani.
Because they have not mixed with faith.
Imani ni nini?
What is faith?
Ni kuwa na hakika.
It's being sure.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mhubiri ni kama yule mwanamke aliyekutwa na Bwana Yesu pale birikani.
So, the preacher is like that one woman who was found by the Lord Jesus in the pool.
Ana sugu
She has something chronic
ambayo imemshinda,
that had defeated her.
tamaa zimemshinda
The lust had defeated her of men.
za wanaume, lakini akakutana na Bwana Yesu pale kisimani,
But she met with the Lord Jesus at the pool.
akamwambia nipe maji ninywe, nitakupa maji ambayo ukinywa hayo hutasikia kiu tena.
He told him, give me the water I drink. The water I'll give you will never feel any lust anymore.
Akawa na udadisi mwingi,
She had a lot of scrutinization.
Maana ameishi na walimu wake wanaitwa Yakobo,
Because she has been living with the teachers called Jacob
ana walimu wake aliokaa nao ambao kabisa alikuwa anaweka hao wana Mungu.
and other the teachers that she was living with. She was sure that these people have God truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Na shida hii hakupona hii,
And she was not healed from this problem, together with the preachers she had.
pamoja na wahubiri wake hao walikuwa nao, ambao alikuwa anajua kabisa hao kama ni Mungu alikuwa na Mungu.
That she knew very well if truly God was in them.
Lakini hii mzigo huu wa tamaa hizi za wanaume hizi ilikuwa zimemshinda.
But this burden here, this lust for men, had defeated her.
Ndio akakutana na Bwana Yesu,
That's when she met with the Lord Jesus.
akamwambia nipe maji ninywe, nami nitakuwa pa maji ambayo ukinywa hayo hutasikia kiu tena.
Telling me, give me the water, and I'll give you the water that when you drink, you'll never feel any thirst anymore.
Akasema wapi wewe?
She said, where is it? You, first of all, you
Kwanza wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria.
are a Jew, I'm a Pharisee.
Hawa watu hawachangamani.
These people don't interact.
Amen.
Amen.
Msamaria na Myahudi wachangamane?
A Samaritan and a Jew to mingle.
Bwana Yesu ndiyo akamwambia, ndiyo, mimi nijapokuwa Myahudi, wewe ni Msamaria, au wewe uwe Msamaria, mimi niwe Myahudi, hiyo si kitu.
The Lord Jesus said, yes, I may be a Jew, you are a Samaritan. Maybe you are a Samaritan, I being a Jew, that's nothing.
Lakini mimi nakwambia kitu kimoja,
But I'm telling you one thing.
hayo yote yako ndiyo, lakini mimi nakwambia kitu kimoja, ukasikia haya yangu, nitakupa maji ambayo ukisikia hiyo utakuja tena kuteka hapa.
All that is there truly, okay? But I'm telling you one thing. Should you listen to my words, I'll give you the water that when you take it, you'll never come to this pool anymore.
Kasikiza na hayo maneno ya huyu
She listened, and this person's words
yamepita yale ya mwalimu wangu Yakobo,
are surpassing my teacher's words.
kwamba mimi nisije tena mtungi hapa kuchota maji,
That I'll never come to the pool anymore.
mzigo wangu huu niondokee.
This burden of mine to go away from me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, akaendelea huyo mama,
Now the mother continued.
wewe ni mkubwa kama baba yetu Yakobo ambaye alikuwa na kisima chake hiki, yeye na ng'ombe zake na mifugo yake yote tulikunywa kisima hiki mpaka akaenda mbinguni.
You're mighty like our father James, that had his own pool here. Together with his flock, he was taking the water from this place.
Wewe unasema una maji ya uzima yashindayo maji haya ya mwalimu wetu baba yetu Yakobo.
So you say you have the living water more than our father Jacob.
Kwanza wewe, hii kisima ni kirefu hiki, kinataka mtu awe na kitu cha kutekea, kamba ndefu,
First of all, this pool is so deep. It needs one with a rope to fetch the water.
maana hii nilionayo ni yangu hii.
Because that's the state I'm in.
Hayo maji yako utayapata wapi?
Where will you get your water from?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Yesu, Bwana Yesu akaendelea kumhubiria, kama ungejua akwambiaye nipe maji ninywe, wewe ungekubali wewe, nami nitakupa maji ambayo hutakuja tena kuchota maji,
But the Lord Jesus continued preaching to her. Would you have known whoever is telling you to give him the water to drink, you would have agreed, I'll give you the water that will never come to the pool anymore.
yatakayo kupa raha ya kuondokewa na kiu chako kabisa.
That will give you the rest to the last to get out of you.
Anatamani kweli mzigo ule wa dhambi umuondokee, amechokana na tamaa za laana zile, lakini anashindwa.
She desires truly the burden of sin to be taken away from her. She's tired with all the sins of her cars, but she's defeated.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwisho aliposikiza mahubiri akasema, haya nipe basi.
But later on, when she listened to the preachings, she said, now give me the water then.
Haleluya.
Hallelujah.
Na
And when she believed,
alipoamini kaniitie mumeo,
call for me your husband.
akasema sina.
She said, I don't have.
Bwana Yesu akamwambia, ni kweli huna, umesema kweli.
The Lord Jesus told her, it's very true what you're saying.
Hapo umesema kweli, hapo hukusema uongo, maana ulikuwa na watano na uliye naye si wako.
You've said the truth there. You never said any lie. Because you had 5 of them, and the one you have is not yours too.
Akashangaa, sasa amejueje huyu?
She was amazed. How did this one know my affairs?
Kuonyesha huyu mtu huyu kwa kweli tulikuwa na mwalimu wetu Yakobo, lakini huyu amezidi Yakobo.
Showing this person here, for the truth. We had our master Jacob, but this one is more than Jacob.
Maana Yakobo, haleluya, mimi nilikuwa na maisha haya na ninakaa kwa kanisa lake, lakini kunitabiria hata maneno kama haya hapana.
Because Jacob, hallelujah, I had this life and I'm living in his church, but prophesying to me such words, he never did.
Akasema naona wewe ni nabii.
She said, I feel you are the prophet.
Waona amechanganya na imani sasa.
You see the faith coming in now.
Amehakikisha huyu mtu hakika ni nabii, wewe ni nabii.
She has made sure this person here, truly this is a prophet.
Ilisemekana kutakuja mtu atakayeokoa ulimwengu, akasema mimi ndiye.
It was prophesied that will come. One will come to save the world. He say, I am the one.
Hakika wewe ni nabii wewe.
Surely you are the prophet.
Maana aliangalia kweli Yakobo tulikuwa naye, na mimi nilikuwa na tamaa hizi, kila saa ni mtungu nije kuchota hapa, lakini huyu leo anaambia maneno niliyoyafanya ambayo nimeficha babu zangu.
Because she looked around, truly we had Jacob with hers. And I had this last with me. Every time I come to this pool. But this one today is telling me the words I did that I hid my grandfathers.
Naona wewe ni nabii.
I feel you are the prophet.
Amesikia kweli la Mungu.
She has heard the word of God truly.
Amen.
Amen.
Lakini amechanganya na imani.
But she has mixed with faith the certainty.
Hakika Haleluya.
Hallelujah.
Hakika wewe ni nabii.
Surely you are the prophet.
Ilisemekana kutakuja nabii
It was said that one will come a prophet,
atakia ambaye atawatuambia kweli yote.
then will tell you the truth.
Bwana Yesu akasema mimi ndiye.
The Lord Jesus said, I am the one.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaona huyu mama raha ameipata, ile nguvu ya zinaa imemuondokea,
He saw this mother, he has got the rest. The strength of prostitution has gone away.
akashangaa.
She was amazed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile kiu ile imemuondokea, kahakikisha huyu kweli si mtu wa kawaida huyu.
The thirst has gone away. She made sure that truly this one here is not an ordinary person.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kinasema chuo, sisi nasi tulisikia habari njema kama hawa, kama wewe na mimi, lakini hawakuingia katika raha, maana waliposikia neno la Mungu hawakuchanganya na imani, waliendelea kusema manabii wetu walikuwa wakubwa zaidi, wewe unasemaje?
That's it. The Bible says, as to we heard the good news, as they heard, as you and I, but they never got to rest, because when they heard the word of God, they never mixed with faith. They continue saying our prophets were mighty. What do you say?
Hawakuingiwa na hakika kwamba hii ndiyo kweli.
The certainty never got to them that this is the truth.
Sisi tulikuja mji huu
As to we came to this home,
kwa ushuhuda wa wahubiri huko na huko na huko, kwamba Mariakani kuna mtu kama mimi nilivyoshuhudiwa anaitwa Elisha.
through the testimonies from the preachers outside there. In Mariakani there's someone, as it was testified to me, it's called Elisha.
Nimeenda kwa waganga, asma imeshinda, TB imeshinda, kaswende za laana zimeshindwa.
I've gone to physicians, asthma has defeated them, tuberculosis has defeated them, all the syphilis of has defeated them.
Madaktari wakasema enda nyumbani usifanye kazi ngumu yoyote.
The doctor said, go home and don't work manually.
Waganga waliagua wakafika mwisho.
The physicians scarified me and got to an end.
Madaktari wakapiga picha x-ray kifua, wakamwambia baba, kifua cha mwana huyu kimeharibika,
The doctors examined my chest. They told my father, this child chest is spoiled.
aende nyumbani asifanye kazi ngumu yoyote.
Let him go home and never work manually.
Lakini mwaka wa 76 nilipokuja hapa nikaokolewa huko kwetu huko kwa dini yetu hiyo.
But in 1976, when I came here, I was saved right from our place in our religion.
Napenda Mungu.
And truly, I love God.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana uganga umeshindwa, wataalamu wamefika mwisho, akili zao zimefika mwisho.
Because the physician was defeated, all the specialists came to an end, all their efforts have come to an end.
Nikapata habari kwamba Mariakani kuna mtu
I got the report that in Mariakani there's someone.
anaitwa Elisha.
It's called Elisha.
Yeye kabla hajakuombea ana karama yake kwanza na kuketisha chini akufundishe kwanza.
Him, before he prays for you, he has a gift. He makes you sit down first and teach you first.
Na yule aliyenishuhudia alikuwa ni mwana wa baba mkubwa.
And whoever was testifying to me was my uncle's son.
Ananiambia mimi magonjwa yale ambayo nilikuwa nayo, maana yeye miaka hiyo ya 72 na 3 hiyo
He said, the diseases I had, because in 1972 73,
alikuwa amekuja shuleni hapa Mariakani secondary,
he was schooling right here in Mariakani.
akatangulia kuokoka hapa.
Then he went to salvation first.
Sasa akija kule kwetu ananishuhudia, we mazee, kule Mariakani kuna kanisa ambayo hata ukikanyaga hiyo gate tu, hata kama una kichwa kinauma, umepona kitambo.
So when he comes to a place, he testifies to me. Okay, men in Mariakani, there's a church that even if you step at the gate, even if you are feeling the headache, it will be healed.
Hata kabla mhubiri hajahubiri, ukanyage hiyo gate hivi tu, amani, raha umepata.
Before the preacher preaches, once you step at the gate, peace, the rest comes.
Nami nimeokoka huko, tunaenda kesha.
And I was saved there. We are going for the transnight services.
Lakini nikashangaa na maneno yao.
But I was amazed with these words.
Anaongea maneno mazuri huyu, kanyage geti tu.
He's speaking very nice words. I step at the gate.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wewe uliponaje?
So how are you healed?
Anaambia, na ni kijana ni mkubwa wangu, lakini tumeinuka pamoja.
He tells me, is my colleague youth but elderly.
Anaambia, unajua dhambi zangu zile?
He's telling me, do you know my sins?
Maana tulikuwa tukitembea sote mitoni
Because we used to go there at the rivers
na matangani
and in the funerals
na hapo mjini hapo.
and in our homestead.
Tulikuwa na maneno mengi mengi tu ya ujanani.
We had so many things of youth.
Hata mengine tunajuana, siku moja huyu alifanya lile na lile na lile.
Some we know each other. This one did this, and this one did this one here.
Anaambia kuna magonjwa mengine hayaokoki, mpaka ukae chini useme kweli kwa pastor.
He's telling me there are some of the diseases, they are never saved. It's until you sit down and share to the preacher.
Maana Biblia inasema ungameni ninyi kwa ninyi.
Because the Bible says you confess to each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Niko huko kwetu huko
I was in my place.
nimeokoka, lakini hili neno hili kwamba kuna dhambi zingine hata ukaamini vipi, mpaka ukae chini useme kweli.
I'm saved. But this word here, that there are some of the sins, even if you believe, it's until you sit down and say the truth.
Maana Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mtapona.
Because the Bible says, confess your sins to each other, pray for one another, then you'll be healed.
Zinaitwa dhambi za laana.
These are called the sins of a curse.
Nikawaza kumbe ndio sababu pastor anaomba
I thought maybe that's why the preacher is praying.
na siponi.
Then I'm not healed.
Nami nilikuwa na imani yote.
And I heard the faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila Jumapili mgonjwa ni nani?
Every Sunday,
Tunapiga magoti hapa.
we go there kneeling.
Anaomba pastor.
He prays, the preacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini maneno ya huyu ndugu yangu huyu
But what I've heard from my brother,
nikayashangaa.
I was amazed with them.
Sasa ananishuhudia.
So he's testifying to me.
Unajua maneno yale na yale uyajuayo yale.
Do you know those issues? And the ones you know there?
Mimi nilienda kwa pastor na nikasema kweli na nikaombewa na shida yangu ile ilipona.
I went to the preacher and said the truth. They prayed for me. And the problem I had was healed.
Na mimi mhubiri wangu hana imani hiyo.
And my preacher never had that faith.
Anasema ukishaombewa toba zimeisha magharibi na mashariki, bado kungoja Yesu sasa.
He's telling once you have prayed the prayer of repentance, they are finished from west to east. You need to wait for Jesus now.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikashangaa na maneno yao.
But I was surprised with this person's words.
Nikamshangaa na maneno yao.
I was surprised with the word he spoke to me.
Nikamwambia nitafuta tikiti siku moja
I told him, I'm looking for the fare one day.
unipeleke huko Mariakani.
You take me to Mariakani and listen to that man.
Nikamsikize mwenyewe huyo mtu. Mwaka wa 76 Januari hiyo, mimi
In 1976, January,
mwezi wa 4 tumefunga shule.
in the month of April, we had closed our school.
Nikafanya kibarua, nikapata pesa, nikamwambia nipeleke, nikasikize mwenyewe huyo mtu.
I worked. Then I got the money and told him, take me now and listen on my own.
Nikaja hapa hapa.
I came here.
Kanisa ilikuwa si hii.
The church wasn't this one here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilikuwa ni ile ya Eli ile.
It was an L-shaped church.
Hata ilikuwa si ya Eli. Ilikuwa ni kanisa moja tu hivi hapa hivi.
Just said one phase type of church.
Ya Eli ilikuja jengwa baadaye.
The L church came later.
Haleluya.
Hallelujah.
Kulikuwa na kanisa hapa moja tu.
We had a church here.
Ndogo tu.
Very small one.
Nikamsikiza mimi.
I listened to him.
Ni mgeni
I'm very strange here
hapo ndani ya kanisa.
in that church.
Missionary hajajua mimi niko hapo.
Missionary had never known me, but when I listened to him,
Lakini nilipomsikiza ananena maneno yangu yote.
he's speaking about my affairs.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ukiona shida imesimama, Mungu anasema heshimu baba na mama.
He's saying, if you have a problem stuck, God says, obey your father and your mother.
Tukanaye baba, Mungu anasema atakufa, atapata mema.
Whoever curses the father, God says he will die to death.
Je, wewe wasumbuka una amani na baba na mama?
You are suffering. Do you have peace with your parents?
Haleluya.
Hallelujah.
Nikatafuta mhubiri nikakaa kona hiyo.
I sought for the preacher, then we sat in that corner.
Ilikuwa kanisa iko hapo, nikaa kona fulani hapo.
There's a corner here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kamwambia pastor, yale mtu wa Mungu amehubiri
I told the preacher, whatever the servant of God has preached, it is me.
ni mimi. Teseka na kifua kikuu.
I'm suffering from tuberculosis.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimeaguliwa na waganga.
I've been scarified by the physicians.
Hirizi nimevaa hata moja ikashonwa ndani ya mfuko,
I've taken all the charms. They were knitted in my pocket.
lakini sijaona kupona.
But I've not seen the healing.
Na nimeaminishwa kwamba nimerogwa.
I've made to believe that I'm bewitched.
Pastor akaniambia si uchawi.
The preacher told me that's not witchcraft.
Uchawi wa mtu ni dhambi zake.
One's wizard is his own sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wakati huyo ananena missionary mtumishi wa Mungu,
But during that time, the servant of God is preaching missionary.
nilisema huyu mtu ni wa Mungu.
I said, truly, this is a man of God.
Sijakaa na yeye.
I've not sat down with him.
Hakuna mtu ameleta maneno yangu.
There's no one who has shared my words.
Na anahubiri maneno yangu nilivyoishi na babangu na mamangu.
But it's preaching exactly how I lived with my parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilimwambia pastor hata usiniombee kwanza.
I told the preacher, don't pray for me first.
Maana yeye aliniona mimi ni mgeni.
Because he saw me being strange.
Kwa hivyo aliponiona nimekubali kuokoka nini, akaniambia simama, namwambia hata sitasimama.
So when he saw me agreeing to me, I said, don't pray for me first.
Kwanza wacha unikwambie sababu ya magonjwa yangu haya.
First of all, let me tell you the cause of my diseases.
Vile nimesikia mtumishi wa Mungu akihubiri.
The way I've heard the servant of God preaching.
Mimi hata hivi nasema niko hapa, baba nilimzika kitambo.
Right now I'm here. I buried my father a very long time ago.
Nilichimba kaburi na nikaona nimemzika.
I buried and felt myself to have buried him.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu ya karo za shule.
Because of the school fees.
Mtajiri ana mikorosho yote, lakini mimi nifukuzwe hata niende kulimia shambani
He is very rich of cashew nuts, but I'm chased out of school and go work casually,
na wenzangu wanaenda shule.
and my colleagues are going to school.
Haleluya.
Hallelujah.
Anataka kuniombea, nikamwambia usiniombee.
He wants to pray me. I tell him, don't pray for me first.
Nimekuwa na hakika hii maneno ni ya Mungu.
I'm sure truly these are the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka siku hiyo mpaka leo ni mzima, siumwi mahali, lakini mhubiri hata leo.
From that day to date, I'm whole. I don't feel any pain anywhere. Even today.
Amen.
Amen.
Nikaingia katika raha ya kuponya magonjwa sugu hayo.
I got to the rest of being healed from the chronic diseases.
Leo ni nchi ya baridi, ni nchi ya joto, Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary ataniponya.
Today, whether it's cold, whether it's hot, God of the founder mother, God of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema sisi na tulihubiriwa kama hawa, lakini sisi tuna baraka, maana tuliposikiza neno la Mungu lisemalo tuleteni zaka kamili ghalani, tulilichanganya na imani, tulikuwa na hakika nalo.
She says, we also preach to as this one's here, but you have blessings because when you heard the word of God that says, bring full tithe in the storehouse, we mixed with faith. We were sure with it.
Amen.
Amen.
Mhubiri yuko, mhubiri hayuko, kuna upungufu, biashara zimefilisika, lakini aliye na hakika
Whether the preacher's there, whether the preacher's not there, whether there's deficiency, whether the business are bankrupt, but one with a certainty,
hata amepungukiwa anajua Mungu anasema leteni zaka kamili.
whether it's deficient, he knows God says bring full tithe.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sadaka kamili.
In alms.
Sio wakati biashara imenoga tu
Not at the time the business is prosperous.
ndio anasema haleluya.
That's when it says hallelujah. No.
Aliye na hakika hata mambo ni magumu anajua Mungu anatuamuru tutende.
One with a certainty, even if things are difficult, he knows God is commanding us to do this.
Maana alisikia mwenyewe, aliona mwenyewe, alipokaribisha hilo neno aliona ishara ya baraka, akaona ishara ya mema.
Because he heard himself, he saw with his eyes. When he welcomed that word, he saw the sign of blessings and saw the sign of good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Aweza kuwa humu wafuata, maana watu wanafuata, waungama, maana wanaungama.
So you may be here, you are following because people follow. You are confessing because people confess.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hujachanganya na imani, hujakuwa na hakika.
But you don't mix with faith. You're not sure in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Utageuzwa kesho.
You'll be changed tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kuona uko humu, lakini kuingia katika raha ya baraka, raha ya uzima kamili, raha ya amani kamili, maana hilo la Mungu hulichanganyi na imani, na imani ni kuwa na hakika na mambo hayako hakika na la Mungu.
That's why you can see you are here, but getting to the rest of blessings and perfect life, the rest of peace perfectly. Because the word of God, you don't mix with faith. And faith is the substance of things not seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba alilosema Mungu huyu, penda mkeo, hii ni hakika kabisa.
That what this God said, love your wife. This is very sure.
Asiyependa mkewe huwa amejikataa mwenyewe.
One who doesn't love his wife, that way you've rejected yourself.
Si kwa sababu mhubiri ameniambia enda kapende mkeo.
Not because the preacher has told you to go and love your wife.
Na hakika na la Mungu ndilo.
You are sure with the word of God here.
Raha ya amani nyumbani utakuwa nayo siku zote, maana uliposikia hilo neno ulilikaribisha na ukawa na hakika nalo.
The rest of peace at home will have it all days. Because when you heard the word, you welcomed it, and you are sure with it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Yohana, twende tumalize.
Read for us the book of John.
Yohana 4:39 mpaka 42.
John 4.
Tusomee hapo.
Read for us.
Na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale Wasamaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
And many of the Samaritans of that city believed on him for the saying of the woman, which testified, He told me all that ever I did. So when the Samaritans were come unto him, they besought him that he would tarry with them. And he abode there 2 days, and many more believed because of his own word. And said unto the woman, Now we believe, not because of thy saying, for we have heard him ourselves, and know that this is indeed the Christ, the Savior of the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri ni kama mwanamke.
A preacher is less like a woman.
Njooni muone mtu.
Come and see one.
Yesu anasema hivi na Bwana Yesu anasema hivi.
Jesus says this. And the Lord Jesus says this.
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo kikaribisha la Yesu moyoni mwako na uwe na hakika nalo, raha utaingia ndani.
The idea to welcome the word of God in you, and you should be sure with it, you'll get to rest.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa walisikia kwa siku mbili wakachanganya na imani.
This one's hard for 2 days. Then they mixed with faith.
Na sisi tumesikia siku ngapi?
And for how many days have we been hearing?
Tumehubiriwa siku ngapi?
For how many days at his, how many years have we preached to?
Miaka mingapi tunahubiri?
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema walihubiriwa kama sisi,
Says, they were preached like us, but they never mixed with faith.
lakini hawakuchanganya na imani. Maana yake
The meaning is,
walifika mahali wakawa na hakika na la Mungu, lakini wengine nao wakasikia, lakini wanafuata huku wanashaka.
they got to a point, they were sure with the word of God, but some also heard, but they are following with doubt.
Wanafanya la Mungu kabisa, lakini moyoni hawana hakika.
They are doing the work of God truly, but in their heart they're not sure.
Ijapo wameona ishara, lakini hawakupewa kuwa na hakika.
Though they've seen the signs, but they were not given to be sure with the word.
Haleluya. So huu ni wakati Mungu anatafuta wale watakaomwabudu
Hallelujah. So this is a time God is seeking for those who will worship him and following his truth with the certainty.
na kuifuata kweli yake wakiwa na hakika. Kama ni mhubiri anahubiri akiwa na hakika.
If it's a preacher preaching, with the certainty.
Mungu anasema ni mizuri kama nini wahubirio habari njema, haijalishi hali iko namna gani, na furaha yake ni aone mtu ameokoka, haijalishi anakaa vipi.
God says, how good and pleasant it is, those who preach about the good news. It doesn't matter the state it is. And his joy is to see one saved. It doesn't matter how you are living.
Mungu ampe katika, amuingize katika raha ya kuwa na mema.
God to bring you to rest, to have good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko wapi? Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mshirika atakayesimama hata dhiki iko, lakini anaamini kutii mume hata ijapokuwa na manyonge.
A follower will stand if any tribulation is there, but he believes obeying the husband, though he's wicked, this is right.
Hii ndiyo haki. Hata amekuacha na njaa, akirudi jioni, karibu ndugu, pole,
Even if you're forsaken without food, he comes in the evening, welcome him.
najua umekosa mawindo jioni ya leo, lakini hapa huko uji kidogo tupike tule.
I've known you've met there, but there's some porridge here we cook and eat.
Hamtendei ufidhuli, maana anakaa na la Mungu linasema, enyi wake tiini waume zenu.
He doesn't ridicule him because he's sure the word of God that says, you wives, you should be submissive and obey your husbands.
Kesho nyumba hii itaingia raha ya kula na kushiba, maana kuna mtu ambaye anafuata la Mungu, amesikia la Mungu, amefundishwa la Mungu, huku amechanganya na imani.
Tomorrow this house, rest will come of eating to satisfaction, because there's one who is following the word of God, he has heard the word of God, has been taught the word of God, and mixed with faith.
Hakika si kwa sababu mume ameleta pilau, si kwa sababu amemvika nguo zile atakazo.
Certainty. Not because the husband has bought the rice, not because he has dressed you with clothes.
Yeye hakika yake anasema, ana la Mungu linasema tii mume.
He's sure with the word obeying the husband.
Haleluya.
Hallelujah.
Kushiba kuko, kushiba hakuna, yeye lake ni kupendeza Mungu.
Satisfaction is there. Whether satisfaction is not there, but it's placing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mke ana manyonge, yeye mume ameshika la Mungu.
Whether the wife is weak, the husband is cleaving to the word of God and saying that you husband should love your wife.
Linasema enyi waume pendeni wake zenu. Mke ni wa kupendwa, wanaitwa wanyonge hawa, ni dhaifu, rahisi kuvunjika moyo, rahisi kukata tamaa, wanataka watiwe moyo.
The wife needs to be loved. They are called weak vessels. They are very weak. It's very easy to be discouraged. Very easy to despair. They need to be encouraged.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaingia katika raha ya Mungu.
You'll get to the promise.
Na waomba tusimame,
I ask you to stand up.
tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa missionary, Mungu wa mama mwanzilishi, tunakutukuza na kuliinua jina lako Baba jioni ya leo. Huzuni tunayo Bwana kwa kuachwa na baba yetu. Yeye Bwana ametuaminisha neno lako. Kitu unatazama Bwana Yesu ni watu wakufuatao wakiwa na hakika. Maana Bwana wewe ni yule jana, leo na hata milele. Mhubiri ni jana na leo, kesho si yake. Ndio maana Bwana baba yetu ametuhubiria, lakini kesho si yake, amerudi kwako. Kitu tunaomba Bwana ni faraja katika ndugu hawa na walio nje, uwajalie mioyoni mwao kuifuata kweli walioisikia na ikathibitika kwao kwa miujiza mingi na ishara nyingi. Wakufuate kweli hiyo wakiwa na hakika Bwana, wasiwe humu kwa hasara. Bwana uwajalie, maana wameisikia kweli yako na wameikaribisha miaka mingi. Waifuate kweli hiyo mioyoni mwao wakiwa na hakika Bwana. Maana ulisema Bwana Yesu, walisikia lakini hawakuchanganya na imani. Wanaochanganya na imani mioyoni mwao wanakuwa na hakika, wanaingia katika raha, raha ya mema, raha ya kuondokewa na madeni, raha ya kupata amani mijini mwao. Waingie kwa raha hiyo, maana wanalifuata neno lako wakiwa na hakika. Sante Mungu wa mwanzilishi kuwajalia ndugu hawa walio hapa hata walio nje, maana mbingu na nchi zitaisha, lakini neno lako litadumu milele na milele. Wewe ni yule jana, leo na hata milele, hujabadilika.
Unaonekana kwa wakufuatao wakiwa na hakika Bwana. Ndugu wale wa Samaria walikukaribisha kwa siku mbili, siku mbili zikatosha kwao kwa miujiza uliofanya katikati yao mingi, wakawa na hakika kweli wewe ni Mwokozi. Na ndugu hawa Bwana wamekaa wokovuni wakihubiriwa neno lako, lakini bado wengi wanalifuata wakiwa na shaka. Wamenyang'anywa kule kuwa na hakika, wamenyang'anywa kule kuchanganya na imani. Ndio maana mara wanafika mahali wanasita. Ponya kusita ndani ya watu wako, wajalie kufuata wewe wakiwa na hakika mioyoni mwao. Sante kutimiza Mungu wa mwanzilishi, maana Bwana wewe ni yule jana, leo na hata milele. Raha iko kwa wachanganyao neno lako na imani, kwa wenye hakika. Hebu ndugu mpendwa, bado Mungu anakungoja, anataka akupe raha maishani mwako.
Beloved brother, God is still waiting for you. He wants to give you rest.
Hata kama una dhiki sugu maishani mwako, usikate tamaa, maana muombaji ametuacha.
Even if you have a very difficult thing with you, don't despair because the prayerful person has departed.
Yesu yuko pamoja nasi, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jesus is together with us. He's the same yesterday, today, and forever.
Changanya la Mungu na imani,
Mix the word of God with faith.
usilifate tu kwa ile sheria ya uombewe, lakini Mungu akujalie kufuata la Mungu ukiwa na hakika.
Don't just follow it because of the law. But God to enable you to follow the word of God with a certainty.
Maana imani ni kuwa na hakika
Because faith is being evident with things not seen.
na mambo hayako. Hujayaona, baraka hujaziona, uzima hujauona, lakini una hakika Mungu alisema tukitubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatuondolea na uovu wote.
You've not seen them. You've not seen the blessings. You've not seen life. But you are sure God said, when you repent our sins, He's so faithful and righteous, He'll remove all the iniquities from us.
Ulifuate hilo ukiwa na hakika.
You follow that with a certainty.
Upende ndugu ukiwa na hakika.
Love brethren with certainty.
Maana Mungu anasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
Because God says we come from death and get to life because we love brethren.
Amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na muuaji hana uzima unakaa ndani mwake.
One who hates his brother is a murderer. And a murderer has no life dwelling in him.
Ulifuate hilo ukiwa na hakika, raha ya uzima itaingia moyoni.
You follow that with certainty. The rest of life will come.
Mwambie Bwana Yesu, nisaidie nisiwe wokovuni kwa hasara,
Tell the Lord Jesus, help me I should not be in salvation in a vain.
niwe yule asikiaye neno lako na kulichanganya na imani.
I should be that one who listen to a word and mix with faith.
Maana yake uniumbie moyo wenye hakika, maana wewe unafanya kazi na wachanganyao neno lako na hakika na imani, wakufuatao kwa imani, kwa pendo.
The meaning is, you created me a certain heart because you work with those who mix your word with certainty, with faith. Those who follow you by faith, with love.
Na wewe Bwana anasema mimi nafanya kazi na wanipendao wenye hakika.
And the Lord says, I work with those who love me. Those with a certainty.
Mungu wetu yuko pamoja nasi.
Our God is together with us.
Ukimwomba shaka akuondolee, akujalie kumfuata kweli yake na moyo wenye hakika.
When you pray to Him to remove the doubt in you and enable you to follow His truth with a heart that is sure.
Anataka akupe baraka, mashamba yako, mema yako.
He wants to give you blessings, and the farms are there, good things are there.
Anasema ahadi ya kuingia katika raha bado iko, ahadi bado iko.
He said, the promise to the rest is still there. The promise is still there.
Pale hujaokoka bado iko raha ya kuokoka.
Where you are not saved, the promise is still there.
Pale hujapona raha bado iko ya kupona.
Where you are not healed, the rest is still there.
Pale hujaona baraka raha iko bado.
Where you haven't seen blessings, still there.
Lakini je, ile njia ya kubarikiwa waifuata na hakika?
But now the way to blessings, do you follow with certainty?
Mwambie Bwana niokoe, niwe yule nifuataye neno lako
Tell the Lord, save me. I should be that one who follows your word with a heart that is sure.
na moyo wenye hakika, niwe yule asikiaye neno lako na kuchanganya na imani.
I should be that one who listens to your word and mix with faith.
Maana unafanya kazi na wenye.
Because you work with those who love.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's cry to our God.
Baba, ni asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako. Tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, wewe Mungu wa missionary uko pamoja nasi, hujatuacha Bwana. Tunakushukuru Baba, Mfalme wa mbingu na nchi. Jalia Baba watu wako, Mungu, wamesikia mengi ya kuwaokoa, lakini hawaingii katika raha, maana wamenyang'anywa kuyachanganya hayo na imani. Wameaminishwa mengi na mtumishi wako, lakini hawajachanganya na imani. Ondoa shaka mioyoni mwa watu wako Baba, waifuate kweli yako wakichanganya na imani. Umedhihirika kwao Bwana kwa ishara nyingi, Mungu, lakini bado wanashaka, bado wanashaka Bwana.
Umedhihirika kwao kwa mengi Bwana, umeonekana kwao kwa mengi Bwana. Ni asante Mungu wetu, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba Mungu wa missionary. Tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa missionary na mama yetu mwanzilishi. Asante Bwana, jalia watu wako walio hapa na walio nje Baba, waisikiapo neno lako wachanganye na imani, maana raha bado iko ya baraka, raha bado iko ya kupona, raha bado iko ya kuingia katika wokovu. Lakini unaangalia ni nani atakayesikia neno lako na kuchanganya na imani. Nakushukuru Bwana Yesu, nikiamini Bwana ulituchagua turithi mema, ulituita turithi mema. Sante Mungu wa missionary, umethibitika kwetu wewe ni Mungu wa kuokoa Baba. Asante kutenda, asante Bwana kutimiza, asante Bwana Yesu kutenda, asante mchungaji mwema kutimiza. Asante Bwana, tunakushukuru. Ninakushukuru, ninakushukuru Bwana Yesu kuwajalia ndugu hawa walio hapa na walio nje kuifuata kweli yako wakiwa na hakika Baba. Wamesikia mengi ya kuokoa, lakini bado ni watu wanafuata na shaka Baba. Raha ya wokovu bado iko, raha ya mema bado iko. Wewe hujatuacha bado Mungu wetu, uko pamoja nasi. Asante Mungu wa mwanzilishi. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru Mungu wa missionary. Asante Yesu Kristo mwana wa Mungu, asante. Wajalie Baba mioyoni mwao kuchanganya neno lako na imani, wasiishi humu na hasara, wawe wenye hakika Bwana kwamba wewe ni Bwana Mwokozi. Asante Bwana yetu, tunakushukuru. Asante Baba, tunakutukuza. Asante Baba, tunakushukuru. Asante Baba, tunakutukuza. Asante Mungu wetu, tunakushukuru. Asante Baba, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Tunakutukuza Baba Mungu wa mwanzilishi. Utukuzwe Mungu wetu. Asante Baba, tunakushukuru. Wasiwe humu kwa hasara. Raha bado iko ya wokovu, raha bado iko ya kuponya, maana mponyaji ni Bwana Yesu. Nani atakayechanganya la Mungu na imani? Asante Baba kutenda, kuondoa kusita ndani ya watu wako, kuwapa kuifuata kweli kwa imani, mioyo yenye hakika Baba, maana wewe ni Mungu wa kuokoa. Asante Baba Mungu wa Mungu. Asante mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa kutujalia ile hakika Baba. Tusiwe humu kwa hasara, bali tuwe wale wachanganyao neno lako na imani. Asante kutenda, kutimiza. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu mmoja anajaza viti safina,
One brother is filling these chairs in this church.
tena akapaka rangi ile gorofa, mkiona yameta.
And again he painted that story building.
Tena hakuchoka, akasema kule ile washroom ya wandugu, akasema hii tuirembeshe, maana yeye ana hakika yeye.
He never got tired. The washroom for brethren, he said, we should beautify it. Because he's sure.
Amen.
Amen.
Sio na hakika wanasema mambo yamebadilika.
The one who is not sure says what? Things have changed.
Imebadilika.
You mean they have changed?
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever and forever and forever and forever and ever.
Twende mbele.
Let's move forward.
Shika sana ulicho nacho, asije mwovu akakupokonya. Ulishika nini? Ulisikia nini?
What did you hear?
Uliona nini?
What did you see?
Je, una hakika sasa?
Are you sure now?
Shika sana.
Hold strongly.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nawaomba tufunge macho na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
So I ask you to close our eyes and one sister to close the service with a word of prayer.
Yako Bwana, kuwa hapa jioni ya leo ni neema yako tu. Sante Bwana kwa neema yako, kwa huruma zako Baba, mbali umetufikisha. Sante, ni huruma zako Bwana, uinuliwe. Hatungestahili kuwa hapa, lakini ni neema yako tu. Tunakushukuru kwa neno lako Bwana ambalo umetufariji Bwana, ukituonyesha kweli Bwana njia ya kweli Bwana. Asante Bwana kwa jioni ya leo. Asante kwa mnenaji Bwana. Asante Bwana kwa maana unaenda kutuwezesha na kututia nguvu katika ile misiba yote miwili Baba. Wewe ulijua kama saa hii na majira haya itakuwa na hali kama hizo Bwana, kama tulivyokudai na kukuomba Baba, endelea kuwa pamoja nasi ili neema yako Bwana ikazidi kututawala Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Asante kwa jioni ya leo, tusaidie tu Bwana, tuendelee Bwana tukitenda mapenzi yako tukiwa upande wako Baba, ili jina lako likatukuzwe Mfalme. Asante maana uko pamoja nasi, utazidi kuwa pamoja nasi kutufariji Bwana, kwa ajili Bwana ya mtumishi wako ule mwita Bwana kuja kupumzika. Ututie nguvu kweli Bwana, hatuwezi Bwana, ni wewe tu tumaini letu, Mungu wa mwanzilishi. Asante maana unaweza, asante maana unaenda kutuwezea Baba na kututia nguvu kama tulivyosikia neno lako Baba. Asante Bwana, tufumue kwa amani kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Endelea kutuliza, kutuliza mioyo, kutuliza kanisa lako kwa ajili Bwana ya utukufu wa jina lako. Ee Mungu, ututie nguvu Bwana, dunia isitawale, mataifa yasitawale, wakisema yuko wapi Mungu wao. Utusaidie tuende Bwana katika roho Bwana, tuendelee tukikukumbuka wewe kufanya mapenzi yako. Sije Bwana dunia katucheka ikisema kwamba uko wapi wokovu wao. Ee Mungu, tusaidie Mungu wa mwanzilishi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante, unaweza, hakuna Mungu kama wewe. Naomba nikiamini umetenda, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen, amen, amen. Hallelujah Bwana. Asante Yesu.
Kwa hivyo Mungu awabariki sana.
So may God bless you so much.
Mungu amwanzilishe atubariki sote.
And God of the founder bless us so much.